Na kukaribisha kwenye sehemu ya 4 ya Pendeza, ikiwa ni Jesse the Presenter ninayekuletea habari hii moja kwa moja. Tuingie kwenye nakala. Aliponiketisha kitandani, alinivua suruali langu, yaani niliaibika bila hata kutamka neno moja. Alinibusu tena, akanibusu tena na tena. Nilimwangalia nikaona ni kama hataki kuenda kwao. Nikamwambia tutoke nje nimuonyeshe shamba letu. Aliniambia nitakuwa hapa kesho, utanitembeza, niko na hamu sana kuishi huku, bora niwe nawe. Kumbe alikuwa amepanga kulala kwetu bila taarifa. Sasa itakuwaje? Nilishindwa kumwelewa hata kidogo. Ilinibidi niweze kumtuma mamangu mboga nzuri kama nyama ya jogoo, kwa maana mgeni mzuri ameamua kulala kwetu. Tulirudi sebuleni tukaketi naye mama, kutokana na kupendezwa kwa Pendeza, aliamua kupika kwa haraka. Nilitoka nje nikampigia shogangu simu. Nilipompigia simu basi alinicheka. Mtu wangu leo uko jonjo, yaani alikuja mwenyewe. Huyu shoga wangu ni mjanja sana. Alijuaje? Ama alimwambia yale yote tuliyozungumzia kuhusu ufukara wetu? Nilimjibu bila wasiwasi, ndio, yuko hapa. Sasa kesho utanitembelea au itakuwaje? Alikubali, kisha nikarudi ndani. Nilijua tu sasa amejua shida zetu. Nilimkuta mama amekwisha kipakua chakula. Kisha maajabu, mama alikipakua chakula chetu kwenye sahani moja. Basi hiyo sahani ni sahani ambayo waliotumia miaka nenda miaka rudi walipokuwa wakifunga ndoa na marehemu baba yangu. Hiyo sahani ilikuwa imechorwa maua ya mapenzi. Nilimshukuru sana mama yangu moyoni mwangu kwa sababu alinisaidia kumwonyesha mapenzi mpenzi wangu Pendeza. Tulikula kwa sahani moja hadi tukashiba. Kwa kweli mwanamke kujionyesha kwamba umetosha kuwa bibi ya mtu, unamsaidia mama hata kumnawisha mume wako mikono, sio kumgoja mama amfanyie mume wako kila kitu. Mama alizidi kumpenda. Walianza kujuana zaidi na mama, huku nami nikaondoka kuelekea chumbani ili niweze kutandika kitanda changu kimpendeze mgeni wangu. Kurudi nilimpata akisinzia. Nilimshika mkono kisha tukaondoka kuelekea chumbani kupumzika. Tulipofika chumbani sikutaka kumwonyesha kuwa namuogopa, ila nilijibwaga kitandani nikiwa na suruali langu. Kisha nikamtazama nione vile akili yake ilikuwa ikimuongoza. Mwenzangu yeye alizivua nguo zote kisha akazima mwangaza na akaja mle kitandani. Nilimweka kwa kona, nikamfunika kwa blanketi kisha nikamshikilia kumjaribu tu. Nilimuona kuwa si mbaya tena si mwenye haraka vile nilivyomfikiria. Joto lake alikuniruhusu niendelee kuvalia suruali langu. Basi nililifua tukabaki tulivyozaliwa. Nilimuuliza mwenzangu, mpenzi wangu, naona umenipenda na umeamua kuishi na mimi kwa maisha yako yote. Kama sijakuelewa basi utanisamehe, ila itakuwaje tuingize mawazo katika tendo la ndoa ilhali wewe unafaa harusi? Alipata nafasi nzuri ya kunieleza yale shoga aliyomweleza, kwa sababu yeye aliamua kunipenda, hakuwa anataka gharama yoyote kutoka kwangu, ila tukijaliwa basi tutatimiza, bora awe na mimi. Nilizidi kumpenda sana malaika wangu kwa vile alinielewa. Ningependa nitie kikomo pale tuweze kukutana kwenye sehemu ya 5 ya Pendeza, niweze kukujuza yaliyojiri. La kwangu jina Jesse the Presenter.